Jambo na habari za jioni hii mtazamaji wa TVE. Leo ni Juni 15 ya mwaka huu 2024. Karibu katika matangazo yetu jioni ya leo, tukujuze yale ambayo tumekutayarishia kutoka chumba chetu cha habari. Mimi ni Scholastica Mazula, nitakusomea habari za kitaifa lakini pia habari za kimataifa. Ungana nasi hadi tamati.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Rais Dr. Samia apokea ripoti ya mapendekezo ya tume ya jinai huku akiwataka viongozi kufanya kazi kwa mujibu wa sheria ili kuimarisha haki za raia. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa azindua kiwanda cha kuzalisha virutubishi mchanganyiko. Na katika habari za kimataifa, waumini wa dini ya Kiislamu wakusanyika kwa ajili ya ibada Mlima Arafa. Naam, mtazamaji, na nikukaribishe sasa tuziangalie ripoti zetu tukianzia huko Dodoma ambako hii leo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amesema kwamba wajibu wa kuimarisha haki za raia kama zilivyoelekezwa kwenye Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania si suala la hiari bali ni suala linalotakiwa kufanyiwa kazi ipasavyo. Zaidi tuungane na mwanahabari wetu Josephine Kaponya kutoka Dodoma.
Rais Dr. Samia amesema hayo katika hafla ya kupokea taarifa ya kamati ya kuunda mkakati wa utekelezaji wa mapendekezo ya Tume ya Haki Jinai kwenye hafla iliyofanyika Ikulu Chamwino mkoani hapa. Aidha, amewataka viongozi kuacha hofu na kubadilika kwa sababu Tanzania inakuwa kiuchumi, kisiasa na kijamii, huku akiwataka wakuu wa mikoa na wilaya ambao bado wanatumia madaraka yao vibaya kuzingatia sheria na kanuni katika utekelezaji wa mamlaka yao.
Si suala la hiari, ni suala la kulifanyia kazi ipasavyo. Sote tunalazimika kusimama katika upande wa haki, na suala la haki halina mbadala, na ndio maana tunachukua hatua hizi tunazochukua. Lakini ili tuweze kufanikisha mageuzi makubwa tunayotaka kwenye mifumo ya utendaji wa haki au mifumo ya utendaji wa taasisi za haki jinai, ni lazima tuwe na mabadiliko ya fikra na kimtazamo.
Aidha, Rais Samia amewataka wakuu hao wa mikoa na mawaziri kila mmoja kujua wajibu wake katika utekelezaji wa majukumu yake.
Nilikuwa nazungumza na makamu mwenyekiti akaniambia wakati anaendesha warsha za watendaji serikalini, lakini na wanasiasa, katika kikao cha mawaziri, kati ya mawaziri 26 27 aliokuwa nao, nadhani mawaziri 13 14 tu ndio wameshiriki kikao kile. Wengine wote aidha halijanihusu au si langu au hivyo. Lakini wakuu wa mikoa vile vile idadi yao ya kushiriki imekuwa ndogo sana. Vivyo hivyo makatibu wakuu, idadi yao walioshiriki na manaibu waziri ilikuwa ndogo sana. Hapa tunapozungumza swala la ownership, kama hukuweza kushiriki kwenye vikao vile vya ufafanuzi wa mikakati ile, huwezi kwenda na uelewa katika utekelezaji. Kwa hiyo niwaombe sana, Katibu Mkuu Kiongozi, bado una kazi ya kurudia tena.
Kwa upande wake, makamu mwenyekiti wa Tume ya Haki Jinai Balozi Ombeni Sefue ameeleza kazi ambazo mpaka sasa zimeshafanywa na kamati hiyo.
Lengo kuu la mkakati huu ambao umeanza kuandaliwa ni kuweka mifumo imara ya kubaini na kuzuia uhalifu, ikiwemo kuunganisha na kuimarisha mifumo ya utambuzi wa watu, usajili wa mali, pamoja na urasimishaji na ufungamanishaji wa biashara na huduma za kijamii. Vile vile utekelezaji wa mkakati huo ukikamilika na kutekelezwa utaimarisha mahusiano baina ya vyombo vya usimamizi na utekelezaji wa sheria pamoja na jamii, na hivyo kusaidia kuimarisha mifumo ya kubaini na kuzuia uhalifu.
Nao baadhi ya viongozi waliohudhuria hafla hiyo, akiwemo Jaji wa Mahakama Kuu ya Tanzania na Spika wa Bunge la Tanzania, wameeleza malengo ya utekelezaji kuhusu taarifa hiyo pindi watakapokuwa wakitekeleza majukumu yao.
India ambayo tumekuwa tukitumia sheria zao za jinai, mwezi Julai wanabadilisha sheria ambayo imekuwa ikitumika zaidi ya miaka 100. Lakini sisi pengine utamaduni wetu unang'ang'ania sheria ya maudhui ya miaka 100 ya India iliyopita. Na tunapohamia katika mifumo ya TEHAMA tukumbuke vile vile lazima tubadilishe business process.
Tume hii imefanya kazi hii na kwa kweli imeyabaini hayo Sisi kama wawakilishi wa wananchi tunaamini sisi kama taifa sasa haki itatawala na hatuna shaka jamii yetu itastawi. Mheshimiwa Rais, pia nitumie fursa hii kuishukuru sana tume hii kwa kuona bunge ni sehemu ya wananchi ambao wao waliona waje wazungumze nasi kuhusu matokeo ya utafiti walioufanya, lakini pia mapendekezo mbalimbali ambayo wanayo.
Hafla hiyo imehudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali.
Asante sana Josephine Kaponya na taarifa hiyo kutoka Dodoma. Kwingineko mtazamaji, hii leo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amezindua kiwanda cha kuzalisha virutubishi mchanganyiko kwa ajili ya wasindikaji unga na mfumo wa wazalishaji wa vyakula kwa ajili ya lishe Tanzania, ambapo inaelezwa kwamba uwepo wa kiwanda hicho utasaidia katika kupambana na utapiamlo nchini na kuboresha lishe na afya kupitia vyakula vyenye virutubisho. Taarifa ya Goodluck Msola inaeleza zaidi kwamba Waziri Mkuu Majaliwa amezindua kiwanda hicho ambacho ni cha kwanza nchini na barani Afrika kwa ajili ya kuzalisha virutubishi leo jijini Dar es Salaam, huku akisisitiza serikali itaendelea kupambana na changamoto za udumavu na utapiamlo kwa kuja na programu ambazo zitapunguza ama kuondoa changamoto hiyo.
Kwa kuwa kiwanda hiki ni cha pili Afrika kutoka kile cha Afrika Kusini, kwa kiwanda hiki ni tegemewa kwa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki na nchi majirani wa SADC ambao wako mbali na Afrika Kusini. Kwa hiyo kiwanda hiki kina mahitaji makubwa. Nataka nichomeke hapa kwa kuhakikishia kwamba serikali yetu itafanya kazi ya kukutangaza pia na wewe pate masoko ya uhakika ili upanue kiwanda kwa manufaa ya nchi yetu. Kiwanda hiki pia kitawasaidia wasindikaji wa aina zote hapa nchini na jirani ili kupata virutubishi kwa ajili ya kuchanganya kwenye unga ambao nimeutaja hapa. Hatua hii itaongeza kasi ya usambazaji wa vyakula vyenye virutubishi kote nchini na pamoja na idadi ya walaji nayo itaongezeka kwa kutumia vyakula vyenye virutubishi.
Kwa upande wake, Waziri wa Afya Ummy Mwalimu na Naibu Waziri wa Viwanda na Biashara Exaud Kigahe wamesema uwekezaji huo pamoja na kusaidia katika kupambana na changamoto ya udumavu, lakini pia utasaidia kupunguza gharama za kuagiza virutubishi kutoka nje ya nchi ambavyo huagizwa kwa ajili ya kusindika unga wa mahindi, ngano na bidhaa nyingine.
Washukuru Sanku kwa kufanya uwekezaji huu mkubwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama alivyosema, kiwanda hiki leo ni cha pili barani Afrika, cha kwanza kiko Afrika ya Kusini. Tanzania leo tunaandika historia ya kuwa na kiwanda cha pili cha kuongeza virutubishi katika vyakula. Lakini pia Mheshimiwa Waziri Mkuu, pamoja na hao tumeona jukwaa la wasindikiza la warutubishaji wa vyakula Millers for Nutrition, na tutafute neno la Kiswahili ili tuweze kuipeleka vizuri kule kwenye wilaya na halmashauri. Millers for Nutrition is very easy to say. We need also to get a Swahili brand name, tuseme sijui ni nini. Kwa hiyo pia Mheshimiwa Waziri Mkuu, jambo hili ni zuri. Nimalize Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kusema sisi Wizara ya Afya pia tutaendelea kutoa elimu kwa umma kuhusu umuhimu wa kutumia bidhaa zilizoongezwa virutubishi.
Naye mtendaji mkuu wa kiwanda hicho pamoja na mkurugenzi wa program Sanjari na Josephine Kimario, mtaalamu wa lishe kutoka Sanku, wamesema kiwanda hicho kitakuwa na uwezo wa kuzalisha tani 150 kila mwezi ili kusaidia uhitaji hasa katika unga wa ugali na unga wa ngano ambao hutumika zaidi na asilimia 95 ya Watanzania. Wakazi wa kata za Kitunda na Kiloli wilayani Sikonge wameiomba serikali kuangalia uwezekano wa kuongeza nguvu ya kukabiliana na watu wanaovamia na kuharibu vyanzo vya maji katika bwawa la Igumila ambalo ndilo chanzo kikuu cha maji katika mradi wa maji wa Igumila ambao utahudumia zaidi ya wakazi 20,000 ukiwa umegharimu zaidi ya shilingi bilioni 6. Tuungane na mwanahabari wetu Joseph Ndau kutoka Tabora, taarifa inayosomwa hapa studioni na Nancy Ibrahim.
Kamati ya Ulinzi na Usalama Mkoa wa Tabora chini ya Mkuu wa Mkoa wa Tabora Paul Chacha imetembelea bwawa la Igumila lililojengwa na kusaidia kutatua kero ya maji kwa wakazi wa kata hizo mbili, lakini kwa sasa linakabiliwa na wavamizi, hali inayofanya wananchi kupaza sauti zao.
Kuna uharibifu wa hili bwawa, tunasikitika sana. Kuna uharibifu kule juu, tumekuwa tukipiga kelele kila walipoingia viongozi. Kuna baadhi ya watu waliingia wakaendelea kufanyaje, kulima, na bado tunaendelea kulalamika. Tunaomba hili bwawa liendelee kudumu, vinginevyo miradi mmetuletea vizuri, Lakini tunaweza tukaiharibu sisi wenyewe kwa ukaidi kutaka hasa mipunga.
Kwa wenzetu wa bonde wana mpango wa kuja kuweka mipaka, kwa maana ya kuweka beacon kwenye hifadhi ya bwawa, na mpango huu ulikuwa ifanyike mwaka huu wa fedha, ingine inaweza ikawa tu imetokea labda vinginevyo.
Kufuatia hali hiyo, mkuu wa mkoa wa Tabora Paul Chacha ameagiza kuondolewa wavamizi katika bwawa hilo na kwenye maeneo mengine ya vyanzo vya maji.
Nimeelekeza watu wanaovamia chanzo hichi watolewe, kwa sababu sio eneo lao, ni wavamizi wanakuja wanavamia, lakini na maeneo mengine hayo ambayo yameonekana kama kuleta mgogoro. Lakini pia ikionekana ni chanzo cha bwawa hili, pia hao watu eneo hilo hatutakiwi kuwapa wananchi, ibakie kuwa kama hifadhi ambayo itasababisha kuleta maji hapa kwa wingi na wananchi waendelee kuhudumiwa kwa miradi hii mikubwa ya maji ambayo serikali imetoa.
Kilio cha wananchi ni kuona mradi wa maji katika bwawa la Igumila unaoharakishwa ukamilike.
Watu wanaondoka asubuhi wanaenda kukesha huko huko kusubiria maji, mpaka ilitokea hatimaye ya kuvunjika ndoa za watu. Mtu anaondoka anaenda kuchota maji, mume wake huko anasema anaenda na wanaume. Tunaomba sana maji yafanyiwe haraka.
Hivi tunaomba mtuwezeshe kwa huu muda uliosalia mchache tuweze kupata maji mazuri na salama.
Hata hivyo, mradi wa maji wa bwawa la Igumila upo mbioni kukamilika na unatajwa kuwa utaongeza upatikanaji wa maji kutoka asilimia 66 hadi 71 kama inavyothibitishwa na uongozi wa wakala wa maji vijijini RUWASA.
Kwa tunasubiri kibali tu, ile portion ya kazi za force account tumkabidhi mkandarasi kwa sababu ameshamaliza ile part 2 yake, ili aweze kumalizia mradi mzima na mradi uanze kutoa huduma. Kibali kile kitakapotoka, kazi iliyobakia ni kidogo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hadi kufikia mwezi ule wa Septemba, kazi yote, wananchi wote katika vijiji vyote vitano watakuwa wameshapata huduma ya maji.
Nancy Ibrahim, ni kushukuru na taarifa hiyo ambayo imetayarishwa na mwanahabari wetu Joseph Ndau kutoka Tabora. Naam, mtazamaji, huko mkoani Mbeya, viongozi wa vyama vya ushirika mkoani humo wametakiwa kutumia mfumo wa utunzaji wa taarifa na takwimu kwa njia ya kidijitali badala ya kutumia madaftari kutunza taarifa hizo. Tuungane na Daniel Smelter, ameandaa taarifa hiyo.
Hayo yameelezwa na mrajisi wa vyama vya ushirika kwa niaba ya mtendaji mkuu wa vyama vya ushirika Tanzania, Josephat Kisamalala, wakati wa kufunga kongamano la jukwaa la ushirika wa mkoa wa Mbeya 2024 lenye kauli mbiu isemayo ushirika hujenga kesho iliyo bora kwa watu wote, ambapo amewataka kutumia mifumo ya kidigitali ili kuendana na utandawazi wakati wa utunzaji wa taarifa.
Dunia ya sasa imejikita sana kwenye utandawazi, lakini baadhi ya vyama bado tuna mifumo ya kutunza takwimu na taarifa za wanachama kwenye madaftari. Ndugu zangu, tusipobadilika kuendana na digitization, tutafika hatua, especially wenzetu ambao tuko kwenye SACCOS. Mnaweza mkaona sekta ya fedha inazidi kukua na wanachama wanataka huduma wakiwa nyumbani waweze kulipia umeme, wakiwa nyumbani waweze kulipia huduma zote ambazo zinatakiwa. Lakini sisi tukiendelea kutegemea huyu mwanachama asafiri kilomita 20 kuja ofisini kufuata huduma, itafika mahala tutawakosa watu.
Kwa upande wake, mrajisi msaidizi wa vyama vya ushirika mkoa wa Mbeya, Elia Richard, amesema kuwa kongamano hilo litasaidia kuongeza utendaji kazi kwa wadau wote, ikiwa ni pamoja na kutekeleza makubaliano yote yaliyoazimiwa.
Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kuahidi kwamba yale yote ambayo tumejadiliana hapa, mikakati yote na mipango yote ambayo tumekubaliana hapa, tutaenda kuyasimamia. Na kuna maazimio mbalimbali ambayo tumeyapitisha hapa, na tunaamini kabisa jukwaa litakalofuata kwa mwakani itakuwa bora zaidi.
Pamoja na hayo, baadhi ya wanaushirika walioshiriki kongamano hilo wamezungumzia umuhimu wake, ikiwa ni pamoja na namna inavyotakiwa kufanyika wakati ujao.
Kama jukwaa linatuonyesha ni kwa kiwango gani serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilivyo karibu na vyama vya ushirika ambavyo vimechukuliwa kama kiini cha kuinua uchumi wa mwananchi mdogo kutoka ngazi ya chini mpaka ngazi ya juu. Lakini pia na serikali kwa kutambua mchango wa vyama vya ushirika kama sehemu ambayo au kama chombo ambacho kinachangia mapato katika uchumi wa nchi, kama maendeleo ya taifa letu, lakini kama maendeleo ya mtu mmoja mmoja.
Kato ni mengi sana, lakini kwa kuwa kumenyoka kwamba pale katikati kuna WRB ambao ndo wao watu wa maghala Ambao wanaingia kwa ajili ya kutunza, kuhakikisha usalama wa mazao ya mkulima. Lakini pia kuna watu wanaonufaika wale wanasimamia mazao ambayo hayana bodi. Sasa bahati nzuri sisi tuna bodi ambayo tunawasiliana nao, hawa wanaitwa bodi ya kahawa Tanzania. Nao tunajaribu kuwasiliana nao kwa kuhakikisha kwamba bei zinaongezeka, tunajipanga vipi. Lakini pia amesisitiza kuhusu ubora wa zao lenyewe kwamba pengine ndio inashusha kiwango cha kuuza.
Ni taarifa ya mwanahabari wetu Daniel Simelta, mtazamaji, kutoka jijini Mbeya.